Karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba KB. Tuko hapa tuzungumze habari za kimichezo na kubwa zaidi tuitazame Singida Black Stars ambayo siku za hivi karibuni imefanya sajili kubwa kweli kweli, sajili ambazo zimewashtua watu wengi na wamekuwa wakijiuliza Singida Black Stars ameweza vipi kufanikiwa kufanya sajili kubwa za namna hii. Jana Singida Black Stars iliweza kumtambulisha mchezaji ambaye wamemsajili kutoka Al Hilal ya Sudan, Serge Pok. Usajili ambao ulizua mjadala kwa watu wengi kutokana na namna ambavyo Serge Pok amekuwa akitamaniwa na Watanzania wengi kuja wamshuhudie akicheza ligi ya Tanzania. Lakini leo asubuhi Singida Black Stars wamemtambulisha Jonathan Sowah, mshambuliaji ambaye msimu uliopita alikuwa Medeama na alizungumzwa sana kujiunga na kikosi cha Young Africans. Baadaye Jonathan Sowah akaenda klabu moja kule Libya. Leo hii asubuhi ametambulishwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Mimi nataka nizungumze na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza, tumsikie sajili hizi ambazo wamezifanya, wameweza vipi kufanya sajili kubwa za namna hii, lakini watuambie wao wenyewe sajili hizi wana malengo gani? Kwenye simu yangu nataka nimcheck afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza, tumsikie baada ya kufanya sajili hizi kubwa yeye anazungumza nini. Hussein Masanza tutakuwa naye hapa kwenye simu atuambie wamefanya sajili kubwa, sajili ambazo zimechukua nafasi kubwa sana. Tumsikie leo wakati ambao unazungumza na wewe. Jonathan Sowah ni mchezaji halali wa Singida Black Stars, na kwenye simu yangu kupitia kwenye kipaza cha Rick Media ninaye Hussein Masanza, yeye mwenyewe anajiita msemaji handsome, afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars. Hussein Masanza,
Sostenes, mambo vipi?
mambo poa kaka, karibu Rick Media.
Asante sana kaka, asante sana. Habari za Rick Media?
Tuko vizuri, tuko imara, tunamshukuru Mungu. Vipi wewe?
Nyie jamaa mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Rick Media ni miongoni mwa media, online media ambazo binafsi nazifuatilia sana na nafurahia na mnachokifanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo hongereni sana. Shida tu ni Singida Black Stars hamuipi nafasi ya kutosha.
Ndio maana tumekuita mezani, usiseme kwamba hatukupi nafasi ya kutosha. Ndio maana tumekuita mezani kakangu.
Safi. Basi kuanzia sasa tuone Singida Black Stars inapata nafasi ya kutosha ili Watanzania waweze kufaidi yanayoendelea kutoka Singida Black Stars.
Masanza, nasikia sasa hivi mmeanza kuichukua heshima yenu kwa nguvu.
Hamna bwana, usichonganishe na watu kaka. Sisi tunafanya mambo yetu kivyetu vyetu.
Mimi sikuchonganishi kaka. Hussein Masanza, jana mmefanya sajili kubwa ya kumtambulisha mchezaji Serge Pok kutoka Al Hilal, lakini leo asubuhi mmefanya sajili kubwa pia ya kumtambulisha Jonathan Sowah. Hussein Masanza, kabla hatujaanza kuzungumza lengo la hizi sajili, moja ya swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza ni nani yupo nyuma ya Singida Black Stars? Mnafanya sajili kubwa, sajili ambazo watu wengi wanajua ni sajili ghali.
Sasa hapo kabla tujafika kwenye hilo swali, tuanzie kwenye Serge Pokou. Huyu mchezaji ukimtaja jina lake unatakiwa umpe heshima yake. Unatakiwa ulitamke jina lake vizuri. Serge Pokou.
Serge Pokou.
Haya majina ya kinani haya unatakiwa unayatamka kwa namna ambavyo wenyewe wanapenda yatamkwe. Kwa hiyo wanapenda itamkwe Serge Pokou ambaye sasa ni mwana Singida, ni chui kutoka Singida Black Stars. Twende sasa kwenye swali. Umesema nani yuko nyuma?
Nani yuko nyuma ya Singida Black Stars? Pesa mnapata wapi? Jeuri mnapata wapi?
Singida Black Stars kwanza sio timu ya charity. Unajua charity ni vikundi vikundi vya msaada na vitu kama hivyo au nini. Singida Black Stars ni klabu ambayo inaendeshwa kibiashara na tunafanya biashara. Kwa hiyo biashara yetu ni kuuza na kununua. Kuuza na kununua, lakini halikadhalika kutengeneza timu ya ushindani ili tuweze kufikia mafanikio makubwa ya kibiashara, ikiwemo kutoa mataji na kupata zawadi mbalimbali, lakini na heshima pia.
Naam.
Kwa hiyo ukiuliza nani yuko nyuma ya Singida Black Stars, hilo swali lina majibu marefu kidogo na mapana, kwa sababu kwanza ni timu ya kibiashara. Kwa hiyo maana yake tunawafanya biashara. Kuna watu ambao wanawekeza kwenye timu yetu, nikimaanisha makampuni makubwa ya kibiashara.
na tumekuwa tukiyatangaza kweli kweli. Yaani hata hiyo taarifa uliyoiona ya kina Jonathan Sowah na kina Serge Pokou, ukitazama zile posters ambazo tumepandisha zimejaa wadhamini ambao tunafanya nao biashara. Hawakai pale kama urembo wa kwenye posta, wanakaa pale kwa sababu za kibiashara. Yupo Airtel, yuko GSM Water, wako Azam Max, yuko Wakazi, wako Rodhia na mengine yote ambayo yanaonekana hapo. Kwa hiyo hawa tuna makubaliano ya kibiashara na ni makampuni makubwa, na ndio maana nikiyataja kila mtu anayafahamu, na wanaingiza fedha za kutosha. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini eneo la pili, sisi tumefanya biashara nzuri sana hivi karibuni. Tena niwakumbushe Watanzania wenye maswali kama haya hapo juu, umewaulizia wengi hapo, umesaidiwa kuwaulizia wengi kweli kweli, yaani umewasaidia wengi.
Na tumeuliza wengi na wengi wanauliza.
Sasa ufafanuzi ni huo, lakini pia tumefanya biashara nzuri. Benjamin Tanim tulimuuza kwa takriban bilioni 2 na nukta zake nyingi. Kwa ni fedha nyingi sana kwa mchezaji mmoja, ilikuwa ni faida nzuri kwetu ambayo inaendelea kutumika kwenye masuala haya ambayo mnayaona ya usajili na uendeshaji. Lakini pia tunapata support kubwa. Umeona tumetangaza bodi yetu ya wakurugenzi imeshiba kweli kweli. Pale ndani kuna wakina pale kuna Dewji family iko pale, wana Singida hao.
Watu wa maana.
Unajua watu wa Dewji ni watu wa Singida. Kuna watu wanajizimaga data wanajifanya kama wanasahau.
Kumbe ni watu wa Singida.
Hii familia ya Dewji hii ni watu wa Singida, kwao ni Singida.
Hawajaja huko kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, mtu kwao babu.
Ni familia.
Mtu kwao, mcheza kwao hutuzwa.
Utunzwa.
Yes. Okay. Mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo hawa ni familia ya Dewji na familia ya Dewji inatoka Singida.
Naam.
Singida ni nyumbani kwao. Kwa hiyo mtu akiona cha nyumbani, tunakuwa tunashirikiana nao vizuri na wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya soka nyumbani pale Singida, lakini kubwa wanatusupport Singida Black Stars kama timu ambayo inafanya vizuri na kuwakilisha mkoa ambao wao wanatoka. Lakini yupo Salah Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa makampuni haya, nadhani mnamfahamu.
Ya.
Naye tunashirikiana naye kwa ukaribu sana na amekuwa na mchango mkubwa sana kwetu. Airtel nimeshawataja, lakini Bakhresa, yani sisi tuna watu
Na watu kweli kweli. Hamfanyi kwa bahati mbaya.
familia ya Bakhresa alikadhalika wamekuwa nasi, nao ni wadau wakubwa sana kwenye football ya Tanzania. Nadhani mchango wao unajulikana kuanzia Azam TV huko na makampuni yao mengine ya kibiashara. Wanaamini kwenye football, wanatusupport. Kwa hiyo tunapata support ukiachana na kibiashara, lakini pia mahusiano mazuri ambayo tuko nayo, na yote haya yanatokana na uongozi makini na bodi yetu ya wakurugenzi ambayo imesheheni watu wanaofahamu biashara na wenye connection za kutosha, na ndio maana tunapata fursa ya kufanya mambo yote haya. Kwa hiyo kimsingi bado hatujafika hata 30% ya tunachotaka tukifanye kwenye mpira wa Tanzania.
Bado.
Bado.
Na Masanza, watu wengi wanahoji Serge Pokou mliweza kumshawishi vipi? Kwa sababu mechi ya Al Hilal na Yanga ya mwisho ugenini alizima pale. Alikuwa na dakika zake kadhaa aliingia, lakini siku moja siku mbili baadaye anaibukia Singida Black Stars. Mchezaji huyu aliweza vipi kuiacha robo finali ya ligi ya mabingwa akaja Singida Black Stars?
Pale hajaibukia tu, anacheza na Yanga tayari ni mchezaji wa Singida Black Stars. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo haya ni masuala yalishafanyika, makubaliano yalishafanyika, mikataba ilishasainiwa. Kwa hiyo tulimpisha tu kwa heshima ya mechi ile amalizane na hizo mechi na nini, then tumtambulishe, na ndio kilichofanyika. Kwa hiyo tayari alikuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars na tumefanikiwa kupata saini yake baada ya vuta ni kuvute nyingi. So huko sokoni kuna vurugu huko.
Watu misuli ni mingi.
Sokoni kuna vurugu sana, lakini ushawishi ambao sana sana, lakini ushawishi ambao tunautumia kwa kazi ambayo imefanywa na TFF na bodi ya ligi kuitengeneza na kuibrand ligi yetu ya Tanzania, na turahisishia tukienda sokoni kumshawishi mchezaji akijua anakuja kucheza Tanzania, mambo yanakuwa marahisi kweli kweli.
Swala la Jonathan Sowah naye ambaye tumeona asubuhi hii mmemtambulisha, ilikuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kuhakikisha anamwaga wino ndani ya kikosi cha Singida Black Stars?
Usajili wa kupata mchezaji mzuri sio jambo rahisi ndugu yangu. Hakuna jambo rahisi kwenye kupata mchezaji bora. Ingekuwa rahisi basi hata kina Chukuchuku wangekuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo si jambo rahisi.
Chukuchuku ana mchezaji mzuri eh?
Pale KMC hakuna mtu maarufu kuliko Chukuchuku.